Karibu na ujambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV. Matumaini yangu ni kwamba we ni mzima wa afya na umeamka vizuri. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka wa 2022, rasmi TV yako online imeona vema kutimba maeneo kama jinsi unavyoona Chefferie de Bavira. Lengo ni nini? Nia na madhumuni ya sisi kutimba hapa ni kuja kushindikiza ziara ya mwami wa Bavira ambaye ni Romain Lenge, ziara yake ya kazi, na hiyo ziara inalenga masuala ya usalama na wahusika wanahusika na masuala ya usalama kwenye Chefferie de Bavira. Kabla sijaendelea, hii ni sehemu gani? Hapa tunapatikana Uvira, Groupement de Kabindula, ambako ni kijiji cha Mteremko. Hii usisahau ni ziara yake ya tatu ya masuala ya kazi ya usalama, na hiyo ziara italenga vijiji viwili, kijiji cha Katongo na kijiji cha Makobola. Hii ni AC Company TV na hapa ndo tumefika rasmi sasa kwenye Chefferie de Bavira ili tujiandae kwa ajili ya kuelekea kwenye hiyo ziara. Mimi ni Joseph Nuru Joza Momposa na nyuma ya kamera yangu ni Mr. Bema Charles.
Soyez les bienvenus.
Hello.
Bonjour.
Mbote.
Mwabio e.
Vini.
Musingo.
Muvyusire.
Kwa habari,
matukio,
burudani,
elimu Usikose
na tamaduni.
kufuatilia
kila siku
AC Company TV,
chaguo la wengi.
Ibolingo.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama jinsi nilivyowaambia kwamba siku ya leo ni ziara ya mwami wa Bavira ambaye ni Romain Lenge kuja kufanya ziara yake maeneo ya Katongo na Makobola. Kama jinsi unavyoona ndo tumeingia sasa maeneo ya Katongo. Ni ziara yake ya masuala ya usalama na wanaohusika na usalama kwenye Chefferie ya Bavira. Hapa ndo Mheshimiwa Mwami Lenge Romain amefika maeneo ya Katongo. Kaa na mimi mpaka tutakapofika mwisho. Matukio yote ambayo utakayoyaona hapa utayapata kupitia TV yako online AC Company TV. Mimi ni Joseph Nuru Joza Mamposa na anaishikilia masuala ya kamera ni Mr. Bema Chazi.
Umoja wetu,
nguvu yetu,
silaha yetu,
pamoja kwa umoja,
bila ubaguzi,
bila ukabila.
Tuungane, tuijenge nchi yetu.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama jinsi nilivyowaambia kwamba ziara hii ya Mheshimiwa Mwami wa Bavira tayari kama unavyoona tupo sehemu ya pili, kijiji cha pili ambacho ni Makobola. Tumeshatoka maeneo ya Katongo, amepita pale, ameonana na wakuu viongozi wa pale kwa ajili ya kuwapatia hai, na hapa ndo kuna ziara yote ambayo imekuja kufanyika. Hapa tumefika tayari Makobola. Kwa hiyo AC Company imeona vema kushindikiza ziara hii ya Mwami wa Bavira ili kujua mengi zaidi ambayo alikuja kuyafanya kwenye kijiji hichi cha Makobola na Katongo. Tayari tumeshatoka. Ziara hii inahusu masuala ya usalama ya vijiji hivyo viwili, Katongo na Makobola. Kana mimi Joseph Nuru Joza Mamposa, Mr. Abema Chaza akichukulia masuala ya kamera, tunaendelea huku ili tuweze kujua ni nini ambacho Mwami wa Bavira amekuja kuyafanya mpaka Makobola. Kaa na mimi mpaka mwisho. Mwami wa Bavira tayari ameshafika sehemu ambapo kuliandaliwa ziara hiyo ya usalama. Ameenda kupokelewa na Chef Coutumier wa maeneo hii ya Makobola kama jinsi unavyoona. Mwami wa Bavira ndo ameingia sasa, anaingia kwenye kanisa la WTMC Park hapa Makobola kwa ajili ya mazungumzo ambayo yameandaliwa hapa. Kwa hiyo wewe kaa na mimi tu mpaka mwisho wa ziara hii, utapata mengi kuhusu Mwami wa Bavira, ni kipi ambacho amekuja kuzungumza na watu wake wa hapa kijijini Makobola, ni mambo gani ambayo amekuja kuongea nao kuhusu masuala ya usalama. Hii ni AC Company TV ambayo inakuletea live ziara hii ya Mwami kutoka vijiji viwili Katongo na Makobola. Hapa kama jinsi unavyoona tumeingia ndani ya sehemu ambapo kumeandaliwa mkutano na hapa watu tayari wameshamsubiri. Wapo wengi kama jinsi unavyoona. Mwami ndo ameingia akishindikizwa na Chef Coutumier wa hii sehemu. Hapo ana wakuu viongozi wa serikali ambao wamemshindikiza, ndo kama jinsi mnavyomuona amefika tayari kwenye ukumbi mwenyewe. Watu ndo hao wengi jinsi unavyowaona wamekuja kwa ajili ya kuzungumza naye na kwa ajili ya kusikiliza ni kipi ambacho amekuja kuyaongea hapa. Yote ziara hii inahusu masuala ya usalama, mambo mengi ambayo atazungumza hapa kwenye hichi kijiji. Tayari tumeshapita Katongo pale, amewapa hai wakuu viongozi wa pale Katongo, na hapa tupo maeneo ya Makobola. Basi ni AC Company TV, chaguo la wengi, kaa na mimi mpaka mwisho wa matukio haya. Asante.
Si ni vile tukawaonesha mashida kiko mu chefferie yetu ya Bavira. Si ni vile msha sababu? Hapana. Unaanza niambia. Kwa hiyo maproblème yote tuliwezaka citer, mniambia hata problème moja mnakumbuka.
Unasikia, siko mgeni kwenu. Sio vile mzee? Eske ndio mara kwanza mnaniona? Ndio mara kwanza? Hapana. Mais leo tutaongea.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama jinsi nilivyokuambia kwamba ziara hii tayari tupo sehemu ya tukio na vinavyoendelea ndani tayari unavyoshuhudia kwenye skrini yako. Mada kamili ambayo imetufanya kuja hapa hasa tutatakiwa kuzungumzia ziara ya Mwami wa Bavira ambaye amekuja kuifanya kwenye kijiji cha Makobola. Mada yenyewe ambayo imekuja kuzungumziwa ni kuhusu uzalishaji na utumiaji kiolela wa pombe haramu ambayo inaweza kusababisha kukupelekea kwenye ubakaji. Ni mengi ambayo tumeyasikia humo ndani, ni mengi ambayo ametufunza Mwami wa Bavira na watu wengi ambao wameintervenir kuhusu hiyo hali, na kuna watu ambao wameuliza maswali yao na yamejibiwa humo humo ndani. Kwa hiyo hii ni AC Company TV ambayo imekuwa live kwenye hii shughuli ya ziara, na utapata mengi sana ambayo yanaendelea hapa. Utapata maswali ambayo nitakayoyauliza kwa wale ambao walihusika kwenye hii ziara, ambao wamepata mafunzo. Nitafanya interview na wahusika ambao walikuwepo kwenye hii ziara. Kujuze tu kwamba Mwami ameshindikizwa na watu tofauti tofauti. Sasa kupitia AC Company TV tutapata nafasi ya kuzungumza na wale ambao wamemshindikiza Mwami kuhusu mada hii ambayo ilikuwepo kwenye semina yetu ya leo. Mada nairudia tena ni kuhusu uzalishaji na utumiaji kiolela wa pombe haramu ambayo inaweza kusababisha kupelekea hata kwenye ubakaji. Kwa kweli mada ilikuwa ni nzuri na watu walishughulika kwa ajili ya kuuliza maswali na maswali yalipata majibu. Basi chukua nafasi ili uweze kujua mengi na kupata mahojiano na watu ambao walimshindikiza Mwami wakiwa kwenye matabaka tofauti tofauti. Mama jambo.
Jambo sana kaka.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Mitamba Odette. Nilikuja kumwakilisha mama chef de parquet kumsindikiza mwami kwenye delegation hii.
Asante mama, nashukuru sana kwa kushindikiza Mwami kwenye hii ziara yake ya usalama, na mada ambayo ilikuwa mezani ilikuwa ni kuhusu kutumia kiolela pombe haramu. Una kipi ambacho unaweza kuwashauri vijana wa hapa Makobola kuhusu utumiaji wa pombe haramu?
Kuhusu utumiaji wa pombe haramu, tunaweza kuwapatia wajene wa Makobola na kuwashauria kama hiyo pombe si ya muhimu kabisa kutumia, kwa sababu ina matokeo mabaya nyuma ya kuitumia. Yaani wakati unatumia ile pombe, akili unaweza ukapoteza, unaweza ukaingia madelekansi, unaanza nafanya maubakaji kwa watoto wadogo, kwa mama, vile vile hata na mama yako anaweza toka mubaka kupitia hiyo pombe ya makali. Ndio kwa maana tunaikataza kwa sababu ina matokeo mabaya.
Na nyinyi kama serikali, kwa wale vijana ambao wanakuwa hawasikilizi na hawasikilizi ushauri kutoka kwa serikali, ni utaratibu gani ambao mnaochukua kuwafunza wale vijana ambao wanakuwa kama ni wakaidi?
Kama ni wakaidi sana sana, kwa gisi unatoka kusema, serikali inawashughulikia, tunaweza tunawachukua, tunawatia hata kwenye gereza muda chache, kama atasikia anasikia, na kama hakusikia sheria inaendelesha kazi kuhusu ile mambo yake.
Tunakushukuru mama kwa muda wako, Mwenyezi Mungu akubariki, na nafikiri shughuli bado inaendelea, nitakuhitaji kwa mara nyingine.
Amen.
Au jambo mama?
Jambo, naitwa Wapemacho Bobilia, njoo jina yangu ya tatu ni Misanga.
Kwa majina unaitwa nani? Tumekuona na wewe ulikuwepo kwenye hii ziara na kwenye mkutano ambao umetengenezwa na Mwami wa Bavira, na kusema kweli maoni yako yalikuwa ni mazuri sana. Umepokeaje ziara hii ya Mheshimiwa Mwami wa Bavira hapa kijijini Makobola?
Hii ziara ntuka nilifurahia sana kuona mwami na delegation yake. Maoni yake ilinipendeza sababu mimi nilikuwa deja nishakuwa na hiyo mawazo, nikasema ingekuwa mimi wananiruhusu naweza fika pale kwa mwami. Namwambia mwami eti mwingine naharibika na pombe na wagarso wamekwisha haribika, lakini niliona kama vile sina mtu wa kunisukuma, nikakuwa sa vile nashimama, lakini nilipendelea sana kuona delegation ya mwami inakuja na yale yale ambayo nilikuwa nayo mkichwa, nikaifurahia sana, na ndio maana nilipana ile felicitation ya mwami kufika na venye alisema tuka, nilifurahi sana tena sana kuona hao wa vijana wetu deja wamesharibika. Utakutanisha garso alikuwa na sura mzuri deja machafu ya muvimba. Unakutanisha garso alikuwa mnyenyekevu antuka anajigeuza sasa vile vagabond. Hana heshima tena, anatembea vyenye anaona. Mzazi anamwambia kitu kwenye nani kwa wazazi wake hapendi hata kutimiza. Sababu niliona antuka generation ya kesho haitakuwa, itakuwa watoto wamekwisha haribika.
Ukiwa kama mzazi na ni mkaaji wa hapa kijijini Makobola, una kipi cha kuwashauri vijana ambao wanakuzunguka hapa Makobola?
Mimi naweza kuwashauri, lakini mashauri yangu haita kamatika kamwe, sababu mimi nipo mmoja wa wazazi na wazazi wanashauri watoto, lakini habikamatiki, haikamatiki. Na njo maana tulipendelea ingekuwa leta inaweza sindikiza wazazi kuwashauri watoto hao, antuka itawezekana, sababu wataogopa zile sheria za leta, itawezekana.
Asante sana mamangu, tunakushukuru sana kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi exclusive. Jambo ndugu.
Jambo bwana journaliste.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Imani Kwibe Jacques Kasombe, coordinateur wa Société Civile des Nationalistes Congolais, chefferie yote ya Bavira.
Tumekuona ulikuwa kwenye delegation ambayo imemshindikiza mwami wa Bavira hapa Makobola. Ni kipi kilikusukuma mpaka na wewe ukaona vema kumshindikiza?
Kenye kilituma mimi nimshindikize mwami wetu wa Bavira ni conseil ya CLSP ya chefferie ya Bavira ambayo yenye iko mu conseil de sécurité pale ku chefferie, yenye lituma sisi tumushindikize. Tuliona kama mada ambayo tunayo ni mada nzuri juu ya maendeleo kwa ajili ya chefferie zetu zote au magroupement yetu yote ya chefferie ambayo inalemewa sana na pombe mbaya ya kuharibu vijana wetu ambao wanaonekana katika magroupement.
Kusema kweli mada hii ni mada ambayo inahusu kabisa vijana. Wewe kama wewe ina impact gani ile mada, wewe ulichukuliaje uliposikia kwamba ni mada ambayo tutaizungumzia hapa, aidha ulipoambiwa kwamba mada ambayo tunaenda kuizungumzia kule inahusu masuala ya utumiaji haramu wa pombe kwa kiolela?
Mada yenyewe ambayo imenijenga sana na ikanipatia nguvu ya kufika nishindikize mheshimiwa mwami kusikia kama juu ya mapombe ambayo ya bipande pamoja na makanyanga na tamba ni pombe ambazo zinatuma leo vijana wengi wanatoweka sana, wanatoweka sana katika chefferie yetu, katika magroupement zetu zote. Juzi juzi tu hapa tulilogota maiti mtu ambaye amekunya tamba na kwenda kuangalia katika nyumba ya jirani na amefariki katika ile nyumba. Amekosa chakula, alienda kutumia ile pombe bila kula. Na ya pili, kuna mtu tena mwingine amekunya pombe ya tamba, ni ndugu yetu mmoja alikuwa polisi na pale pale akatoweka. Ikajikuta kama sisi kama shirika la kiraia, kwa maana hiyo mada inatuelekea sisi na inaelekea hata na viongozi wetu wa serikali, kwa maana hata viongozi wetu wa serikali sa vile polisi, FARDC, nao wengi wanazidi kutumia hizo pombe za makali pamoja na sigareti ambayo wanaita bangi. Hiyo bangi nayo ni kitu kingine kinachanga mada ya kuharibisha vijana wetu, hata katika shule hawaendi, hata kufanya makazi hawafanyi, wanaikalia kazi ya kukunya ile pombe na kuanza kubaka hata na watoto zao. Ndio kwa maana sisi kama shirika la kiraia tukaona kabisa mwami ameleta mada nzuri ambayo na waitilie muhuri kabisa ya kufunga ile vibanda vyote, nafasi yote wanauzisha bangi, wakamate maazimio juu ya ile fasi.
Tukiwa hapa kijijini Makobola, una kipi cha kuwashauri wakaaji wa Makobola ambao wanatumia hizo pombe haramu ambazo zinaweza zikaenda kuharibu maisha yao kesho?
Sisi kama shirika la kiraia tunaambia wandugu zetu wa Makobola, pombe ya kimakali kama kanyanga ya 500, kama tamba, kama mabete, ile pombe ni mbaya sana na haina hata afya katika mwili wa mtu, na ile bangi nayo haina hata vitamini mwili ya mtu. Lakini kia mzuri kenye tunawaomba kama watatumia pombe, kwa maana Biblia inatuambia aseme kunya kidogo si zambi, watumie hata mstele moja wala watumie wala primise moja kwa siku, na unakula vizuri, utajikuta unakuwa na afya nzuri ya mwili paraporo ya kukunya pombe ambazo ni za makali, na wakati wewe kwanza ukuli vizuri, na hizo pombe zina madhara. Saa hii pombe ya kanyanga ya moba, hiyo pombe ukiitia hata kwenye kibiriti, unakamata almeti unapiga mshali na waka. Sasa ikifika ndani ya utumbutumbu wa mtu, si mtu ni kufa tu. Ndio kwa maana tunaambia wakaji wote wetu wa Makobola, mgrupema yetu ya Makobola kamba, wajitahidi sana wewe wenyewe wafanye wako wa ujasusi wa kuchungana na wale wa vijana wa kuharibu wenzetu wa vijana. Na nitaona kama serikali nayo wawindane na wa polisi Pamoja na FARDC yetu, hata wajeshi wasitumie zile pombe za makali, hata na polisi yetu nayo isitumie zile pombe za makali. Na utaona hii periode tuko ndani ni periode mbaya ya insécurité. Ni lazima kabisa kila mkaaji wa Makobola aangalie mali tunatoka na kwenye tuko tunaenda leo kwa ajili ya zile pombe. Asante.
Jambo, kwa majina anaitwa nani?
Jambo sana. Mimi naitwa Mutupeke Sungura Jean, niko coordinateur wa shirika la SDH, shirika la uteteaji haki ya binadamu.
Tumekukuta na wewe upo hapa kijijini Makobola. Kuna ziara ambayo imefanyishwa na Mwami wa Bavira Raymond Lenge. Amekuja katika niaba ya kutaka kuzungumzia kuhusu swala ya utumiaji haramu wa pombe za makali, hasa kiholela kwa vijana na watu ambao wanataka kwenda kuelekea kuharibu maisha yao. Una kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusu hiyo swala?
Ndiyo, tumeshukuru na tumepokea habari hiyo, vile vile tumepokea ujumbe huo kwa furaha. Ni kusema kwamba sheria inapashwa kinga wananchi ili wawe na mazingira bora ya kiafya. Na kulingana na swala hilo, sisi tunasema kwamba raia haijakuwa na kosa kamilifu, ila kosa ni viongozi ndio ambao wanaweka kosa, kwa sababu vinywaji hivyo vinapita kwenye zile position za viongozi wa kisheria, kama vile bangi. Bangi inatoka mu territoire ya Fizi, inapita sehemu zote, barabara zote zinajaa maskari. Baadaye sasa ile bangi inakuja kwa jina la afisa mzima wa kijeshi au wa kipolisi. Bangi hii ni ya komanda, bangi hii ni ya general, bangi hii ni ya colonel. Afu kama colonel anatoa hiyo bangi kwa jina yake kutoka Fizi ielekee Uvira, je, raia ataishi namna gani? Asiitumie wala aitumie?
Una kipi ambacho unaweza kuwashauri viongozi ambao wana tabia kama hizo?
Ndiyo, ni kusema kwamba waache kula rushwa. Bangi hiyo sio wa viongozi ndio wanaibeba, ila inapitia kwa jina lao kwa kukulishwa rushwa. Mtu akishakuwa mchuruzi wa biashara kama hiyo ya vinywaji vya ulewaji ovyo, anatoa rushwa kwa afisa fulani ili biashara vyake vipite kwa urahisi. Wakiacha kula rushwa, hiyo biashara haramu itakomea hapo hapo.
Mimi naitwa Samson Maindura wa Makobola ya pili, niko environere pale katika kijiji hicho.
Ukiwa kama mwanakijiji wa Makobola, na wewe nimekuona kwenye haya mazungumzo ambayo yamekuja kuletwa kwetu hapa na Mheshimiwa Mwami wa Bavira, una mtazamo gani kuhusu mada ambayo ilikuwa mezani leo kuhusu masuala ya utumiaji haramu wa pombe ambazo zinaweza zikaelekea kuharibu maisha ya binadamu?
Ndiyo, tumesikia kweli vya mingi kama vile Mwami wa Bavira alivyoambia watu. Alituambia tuache kutumia pombe haramu. Lakini ndani ya pombe haramu, kupitia pombe zenye ziko kwa leo, eskize, pombe zina kalite mingi au zina aina mingi ya pombe. Kuna pombe haramu kweli na pombe hizi za maprimisi. Kupitia hizi pombe haramu ni pombe zenye ziko na bei kidogo sana, lakini zinalewesha sana na zinaleta madhara mingi. Me hizi pombe zenye zinakubaliwa na serikali kama vile Primus, Amstel ni pombe zenye ziko na bei ya mingi zaidi kulikoni hizi pombe haramu. Ukinunua ubu pombe bwa vipande utakuta kamwe kako 500 francs, lakini unaweza lewa kuzidi mwenyewe anakunywa gazie yote. Na ukikuta gazie yote kwa leo ni zaidi ya $20. Sasa vile watu wenye wanatumia zaidi ile wanaone omwe auze kakipande paraporo ya kwenda kupombe yenye iko na bei ya mingi. Kenye ninaweza omba serikali kwa leo, kama wanataka vijana wasitumie zaidi ile pombe haramu, wapunguze hii pombe yenye inakubaliwa na serikali. Kama chupa iko mdemili sensa, baishushe hata kumili fra, na ile vipande baipandishe hata kakipande kafike mdi mil fra. Juu vijana hawatakunywa kipande ya 10,000 wakose kunywa ile pombe ya serikali yenye serikali inakubali. Ndiyo, ile ndio maoni yangu hiyo kabisa kwa siku ya leo.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru sana kwa mtazamo wako. Hii ni AC Company TV ambayo uko nayo sasa hivi. Tunashukuru na ubarikiwe sana.
Ndiyo, merci.
AC Company TV, chaguo la wengi, exclusive. Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama jinsi nilivyowaambia kwamba kilichokuwa na mwanzo siku zote kina mwisho. Hapa tumefikia mwisho wa ziara ya Mheshimiwa Mwami wa Bavira ambaye alikuwa anakuja kufanya ziara yake maeneo ya Katongo na hapa Makobola. Na hapa Makobola ndio sehemu ambapo amepata nafasi ya kuzungumza na wanakijiji wa hapa Makobola. Ni mengi ambayo tuliyazungumza, na mada ya leo ilikuwa ni kuhusu utumiaji kiolela wa pombe haramu. Alitoa ushauri wa maraia wanakijiji wa hapa waliuliza maswali na walijibiwa maswali kama jinsi inavyotakiwa. Baada ya hapo aliamua kutoa kisanduku ambacho kitahusishwa na kila raia wa hapa mwanakijiji kutoa maoni yake kuhusu uongozi wa kijiji cha Makobola. Yaani hicho kibubu, hicho kisanduku kitakuwa ni cha raia yoyote wa hapa, anatoa kibarua, anaandika, afu anaweka malalamiko yake kwenye kile kisanduku. Baada ya mwezi wanakagua uongozi uko vipi. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Kama jinsi unavyoona watu wameanza kutoka wakisubiri Sa Majesté atoke ili kwenda kuingia kwenye gari yake na msafara wa kurudi nyumbani uendelee. Kamera yangu iko hapa sehemu husika ambayo mazungumzo hayo yalikuwa yanafanyika. Watu bado wapo ndani na wengine tayari wameshakuwa nje kama jinsi unavyoona. Yote ilikuwa ni kwa ajili ya ziara ya kiongozi wa Bavira. Jambo baba.
Jambo baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Tambatamba Selea Samalengi Mwene Kamba.
Umejisikiaje kuingiliwa leo rasmi na Mwami wa Bavira kwenye groupement yako hii ya Makobola?
Kweli nimejisikia mzuri, nimefurahi kwa sababu amekuta watu, ameongea ile yote, vraiment nimeshukuru na nikafurahi, na hivi ninafurahi puisque anatoka hapa tena kwa kwenda kunyumba salama.
Na hiyo mada ambayo ilizungumziwa leo, wewe ina manufaa gani kwa kijiji chako cha Makobola?
Ndiyo, watu kwanza walikuwa sharibika. Kwa hivyo gisi anatoka ye kusema ye peke na ministère iko ilisema antuka tutakazia sana juu ya hiyo pombe ya kulevya, tutaikazia sana. Nitaikazia na mimi pamoja na komite yangu ya security.
Nashukuru sana mzee wangu, kwa mara nyingine nitakuhitaji, basi nitaomba nafasi.
Asante na mimi nakushukuru.
Asante sana mzee wangu. Ndugu mpenzi mtazamaji, safari yetu ilikuwa nzuri na ziara ilikuwa ni nzuri kama jinsi unavyoona hapa mbele ya kamera yangu nipo na Sa Majesté. Kwa heshima acha nitoe salamu zangu. Jambo mzee.
Jambo sana, habari?
Mzuri kidogo.
Ndio.
Pole kwanza kwa safari.
Ndio, asante shapoa na njo kazi hiyo.
Nashukuru, najua hii ni ziara yako ya tatu kama sijakosea, na ziara hii nimependezwa na mada ambayo imeandaliwa kwa siku ya leo. Mada hii kwa nini umeona vyema kuiandaa na kuja kufunza wanakijiji hapa Makobola?
Hiyo mada ambayo tuliongelea leo siku ya leo ilikuwa mada, sijui naweza rudia nyuma kidogo. Tulikuwa na kitabu yetu ya amani, donc plan d'action pour la sécurité, na kila kitu tuliweka mule, donc ni mashida fulani fulani kinagusa chefferie yetu. Kwa hiyo mashida naweza citer shida mbili. Piko shida ya kwanza mwepeko mnaijua kama tuko na présence et activisme de groupes armés locaux étrangers dans notre chefferie de Bavira. Na ingine shida iko problème de limite entre la chefferie de Bavira na actuelle ville d'Uvira. Na siku ya leo tulipenda vraiment tuzungumuze mada ya viol et la violence basée sur les genres. Na vile vile tumekaza kabisa pale ku thème ya kusensibiliser population juu ya kulutter contre ma production, consommation kuhusu hiyo ma boisson fortement alcoolisée qui ont impact kuma violence basée sur les genres. Vraiment vitu vilipita vizuri sana, tukaonesha kama kutumia mavinywaji vikali vikali inasababisha, inaleta madhara, eh? Unaweza kunywa vinywaji ujimaîtriser tena, sama unavula manguo, sama unafokea wazazi, sama unabaka hata wadogo, ajua ujimaîtriser vizuri. Ndio tulisema, nilisensibiliser kuambia raia kamba Makobola kama vinywaji haiko vizuri kutumia mavinywaji ya makali na leta kwanza na compromettre santé ya mutu.
Ndio nilipenda kuzungumza nao, vraiment tulikuwa d'accord na wamingi walipinga hiyo jambo kuhusu maboisson fortement alcoolisées.
Na Wanakijiji wa hapa Kamba Makobola wategemee kitu gani kutoka kwako? Wategemee soutien gani na wategemee, naweza nikasema, kitu gani kizuri kutoka kwako kutokana na hiyo mada? Ni msaada gani ambao utautoa ili hiyo mambo isijikute imeathiri sana wanakijiji wa hapa?
Kitu wanaweza tegemea wala kujua kama la sécurité est pour tous. Kila mtu anapasha changia, kuchangia namna gani ya kudénoncer maka wale watu wavande wiko na nani hiyo wanapasha kudénoncer ku la police yetu hapa inapatikana hapa Kamba Makobola, juu na sie kule ku niveau ya chefferie na sie tupate hiyo, tuangalie namna gani ya kubicombattre pamoja.
Tunakushukuru sana mheshimiwa, najua safari bado ni ndefu, nikikuhitaji tena naomba usikose kunipa muda.
Ni mimi nyo nawashukuru sana vraiment, tuendelee vile na kusensibiliser na waomba kabisa media endelee na kudiffuser hii mkutano kwa watu wengine wa kukua.
Nashukuru sana mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama jinsi ulivyomsikia mheshimiwa ametoka kufafanua vizuri mada ambayo ilikuwepo siku ya leo. Mimi niite Joseph Nuru Joza na nyuma ya kamera ni Mr. Abe Machaz, tukiwa Kamba Makobola kwa ajili ya ziara hii.